Alafu mlango wa tano, fudhulu alistimaa, ni kuwa na tabia ya kusikiza ovyo. An yutliqa alinsanu udhunaihi lilistima'i ma la yahil, ni mtu awe ana tabia ya yeye kila mazungumzo ana haja ya kuyasikiza. Kikao watu wamekaa katika mazungumzo yao, anakwenda anajumuika na wao, na raha yake ni kusikiza habari zinazozungumzwa, maneno anayoyasema mtu, hachagui yapi ya kuyasikiza. Ikawa analiacha sikio lake kusikiza alghiba wanamima, kusikiza usengenyaji, mambo ya fitina, wa qawlu zur, kusikiza maneno ya urongo. Wa minhu samai alaghani, na miongoni mwa yale ambayo ni haramu hafai kusikiza na huleta maafa kwa mtu ni kusikiza nyimbo. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Furqan anawasifu waja wake ibadur rahman, miongoni mwa tabia zao nzuri, walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama, ni wale ambao wao hawasikizi maneno ya urongo, maneno ambayo ya upuuzi, na wakipita vikao vya watu waliokaa kuzungumza maneno kama haya, marru kirama, hupita kama kwamba wao hawawaoni, hawana shughuli nao. Na yule ambaye hatakuwa anafuata nasaha hii na maagizo haya, basi ajue atakuja tumbukia mahali pabaya, atakuja kujikuta miongoni mwa watu wa Sakar, watu ambao watakuwa ndani ya moto unaoitwa Sakar. Kwa nini aingie ndani ya moto wa Sakar? Kwa sababu ni moja katika yale maovu yanayowapeleka watu katika gereza hilo akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika surati Al-Mudaththir kuhusu mazungumzo baina ya ahlu aljanna wa ahli an-nar. Ma salakakum fi saqar, wataulizwa walioko motoni ni makosa gani, hatia gani iliwaleta katika moto wa Saqar? Qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidhin, tulikuwa sisi hatusali kama wanavyosali waumini wenzetu, tulikuwa hatusikitiki na huruma kuwalisha maskini. Kadhalika vile vile tulikuwa tukikaa vikao vya mazungumzo yasiyo na maana. Alkhawd ni mazungumzo ambayo hayana faida yote, kumaliza wakati tu na kuzungumza maisha ya watu, kutaja habari za watu, kusengenya. Hii ni ndio maana ya wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidhin, na ni moja katika maafa ya ulimi ambayo mtu atakana ajikinge nayo. Alafu mlango wa sita, fudhulul manam, ni mtu kuwa na usingizi mwingi, kulala lala kila wakati, kulala masaa mengi. Na hili linakuja pale mtu anapokuwa yanamu fawqa alqadri alladhi yahtaju ilayhi fi rahati badanihi, ni mtu ambaye analala usingizi kupitisha kile kiwango ambacho unahitajika ule mwili kupumzika. Na waja wema wacha Mungu wanaojua maisha yao yanayowakabili baadaye hawawezi kuwa na usingizi mwingi. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhariyat anawaeleza wacha Mungu walioandaliwa jannatin wa uyun, anasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hawa ni waja walikuwa wakifanya mema mazuri ulimwenguni. Allah kaeleza mazuri yao, anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, ni watu walikuwa wao masaa yao ya usiku ya kulala ni muda mfupi sana, na masaa yao mengi wanakuwa wanaleta istighfari kwa Mola wao, wanafanya ibada mbalimbali. Katika surati Al-Furqan Allah anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, ni wale ambao wao wanapatikana masaa ya usiku wako macho, wamesimama, wanasujudu, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ana al-layl, na sababu yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, huyu anayeamka usiku anaogopa adhabu ya akhira na anatarajia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapokithirisha usingizi sana, hadha mudhirrun lilqalb, Wayad'u ila shururin kathiratin fi ddini wad-dunya. Usingizi mwingi unaleta madhara kudhuru ule moyo wako, na vile vile unaleta hasara katika maisha yako ya ulimwengu wako na akhira. Madhara katika uhai wako ni kwamba mara nyingi utakuwa mvivu katika shughuli zako, unaanza mambo yako kuchelewa, na hapo utakuwa umekosa baraka katika kazi zako na katika biashara na mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mola wangu na kuomba wabarikie umma wangu wale wanaorauka katika shughuli zao. Na ili tuwe na tabia ya kurauka katika mambo yetu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea salatul fajri. Hiyo ndio mwanzo wa mchana wetu. Unaposali salatul fajri, basi unaanza siku yako vizuri. Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam alimuhusia mwanawe, mamake mke wa Sayyidina Daud, yani mamake Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, alimpa mawasia mwanawe siku moja, ambaye mwanawe ni Nabii Suleiman, akamwambia ya bunayya la tukthiri an-nawma laylan, mwanangu usiwe na tabia ya kulala sana usiku. Fa inna man akthara an-nawma laylan bu'itha faqiran yawm al-qiyama, yule atakayekuwa na usingizi mwingi usiku, analala kuanzia mwanzo wa usiku mpaka alfajiri ndio anaamka, atafufuliwa fukara maskini yaum al-qiyama. Kwa hivyo tusiwe tunazidisha masaa ya kulala sana. Na unapolala sana, tumesema kuna madhara ya moyo. Madhara ya moyo ni vipi? Ni kwamba yuwallidu alghaflata an dhikrillah, ule usingizi mwingi huzalisha ghafla na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuthqilu albadana an ta'ati llah, na pia vile vile husababisha ule mwili kuwa mvivu na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubbama adda ila tafwiti salawati alkhamsi wa ghairiha min at-ta'at, na wakati mwingine madhara makubwa zaidi husababisha wewe kupitwa na sala za jamaa, sala tano. Unapolala sana, mathalan mtu, kuna wengine wana tabia akishakula mchana pale basi anaona ajilaze, usingizi ukiwa mwingi anakosa salatu al-asri jamaa, na mwingine anakosa salatu al-fajri jamaa. Ndio hasara kubwa kabisa, anakosa dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wake. Hadhihi sitatu abwab yanalu shaitanu min al-insani gharada. Hii ni milango sita walioieleza ulama, ambapo sheitani huitumia milango hii kupenya na kumfikia mwanadamu. Katika hii milango sita, milango miwili hatari kweli kweli, fudhulu nadhar wa fudhulu kalam, kuangalia ovyo ovyo na kuzungumza ovyo. Huma awsa'u madakhilu shaitan. Hii milango miwili ndio geti ambazo kubwa sheitani anapita nazo, na wengi la yaslamu min shururi hadhaini albabain, na wanadamu wengi wamekosa kusalimika na shari ya hii milango miwili, kwa sababu utaona mwanadamu mengine yote anaweza yafanya, lakini huchosha. Lakini kuangalia na kuzungumza mwanadamu hachoki. Akishaamka tu mtu anaanza kuangalia, anaanza kuzungumza. Na viungo hivi viwili, lau turika lam taftura, lau jicho litaachwa liangalia halichoki, ulimi ukiachwa uzungumze hauchoki. Kwa hivyo katika njia ambazo mwanadamu anachuma madhambi mengi yanapitia jicho na ulimi. Mwenyezi Mungu atujalie haya tuliyozungumza ni nasaha ambayo tutaichukua na kuifanyia kazi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.